Es Salaam, sio Iringa, sio Bukoba, sio Tabora, sio Singida, ni Dar es Salaam hapa kati ya Gongo la Mboto pamoja na Ulongoni. Na hii unayoiona hapa ni lango kuu. Sisi kama wana Nyavuni TV tumeamua kuingia in deep kabisa, kuingia ndani kabisa, kuangalia hali halisi na kuzungumza na baadhi ya watu ambao wanaopita katika barabara hii mara kwa mara. Nimekutana na ndugu yangu hapa. Kaka, habari yako?
Safi tu, safi tu.
Waitwa nani na mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Danieli Ndegea na ni mkazi wa hapa Gongo la Mboto na ni mfanya biashara wa biashara kama hizi unazoziona.
Ndio, biashara ndogo ndogo kama hizi. Sawa, ni mchuuzi wa biashara ndogo ndogo, sawa.
Kama hizi yani.
Lakini njia hii huwa unapita mara kwa mara au ndo kwanza leo?
Ndogo ndogo ndio. Yaani ni kama vile nimezaliwa katika eneo hili kwa sababu unapokwenda Ulongoni lazima nipite daraja hili.
Ndio, lakini sawa, lazima upite daraja hili. Tumeona hili ni kama lango la kuingilia Ulongoni, lakini tumeona hali halisi kama hii, na hapa hali ya kuwa pamezibwa, mvua haipitishi. Hii matope ambayo yanaingia ndani yanatokana na nini labda?
Kwanza naweza kusema ni muunganiko wa tuseme eneo lenyewe, hali ya mvua. Mvua inaponyesha hapa ni changamoto kubwa. Mfano, mvua ikinyesha maji yanayotoka juu yanatoka chini. Mengi yana uchafu, yana mikojo, yana mavi. Kwa hiyo maji yanaposhuka hapa, maji tunapokanyaga mahala hapa, kwanza tunahofia miguu yetu na hata magonjwa na hata maradhi. Lakini njia hii ina changamoto, na tungeomba kama serikali inatusikia, serikali kama inatusikia, eneo la kivuko bado kile kivuko cha kule chini na huku juu hakitoshi, na wengi wakazi wanaoishi upande wa pili ni wengi tu, na hatuwezi tukategemea sehemu moja tu, na tunahitaji sisi nini, ikiwezekanika, yani waweze kutusaidia sisi eneo hili liwe ni la tofauti, na tunapopita tusipate adha ya kukanyaga maji kama haya.
Kabisa kabisa.
Ni machafu sana, ni machafu kweli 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 kweli.
Ni machafu kweli kweli. Sawa, lakini baadhi ya viongozi labda diwani au mbunge, njia hii ina maana hawaioni au washawahi kupita maana?
Wanaweza kawa wanaiona lakini huwezi kujua baba, mambo ya ugali, mambo ya riziki ni mengi tu. Wanaona, sio kwamba hawaoni, wanaona na changamoto wanaziona. Na sijui kwamba wanaferi wapi, kwamba na wao kama viongozi wa chini, kwa nini kama wanaliona wasilipeleke juu ili na hii adha tukaepukana nayo.
Lakini wito wenu nini, au wewe kama msemaji wa wananchi wenzako, kwa sababu kwa niaba yao unazungumziaje wito wako wewe kwa serikali?
Kiujumla kama mwananchi wa nchi hii ni nchi yangu, kama mwananchi, na kiujumla mimi nilikuwa naomba hata maboresho yafanyike, na ikiwezekana watafutie eneo lingine reserve, sio hapa, kwa sababu mvua inaponyesha adha tunayoipata huenda wengine watu wanaondoka na magonjwa eneo hili. Kwa hiyo kama viongozi wananisikia na serikali yangu kuu inanisikia, eneo hili wao wakae chini waangalie namna jinsi ambavyo watakavyofanyia sisi wananchi tuweze kupita mahala ambapo ni safi, sio hivi tunakanyaga maji. Wakati mwingine panajaa, inabidi ubebwe kwa shilingi 500 na uchumi na ujua 500.
Kabisa ndio.
Mtu anapita mwisho upande wa pili 500, bajaji kwenda Ulongoni 500. Maana yake buku inakulazimu ulipe buku.
Kumbe nafikia watu mpaka wanabebwa na kubebwa kwa pesa.
Wanabebwa hapa tunabebwa sana 500 500 kuvuka kwenda upande wa pili.
Ndio.
Kabisa kabisa kabisa, hilo ninakiri kwa sababu ishawahi kubebwa mara mbili hapa.
Ndio.
Buku langu linaniuma, nimebebwa mara mbili, nimebebwa mara mbili hapa.
Ndio. Ndio. Mara mbili mmebebwa.
Mara mbili.
Na ukiwa kama wewe mfanya biashara ndogo ndogo unatoka kutafuta riziki, lakini unakuja hapa pia kwa
Shilingi 50 tu, shilingi 50 nauza shilingi 50 50 mpaka uje upate shilingi 10,000 ni leo.
ndio. Ndio, hapana, sio leo.
Lazima iume, inaniuma sana, lakini serikali iangalie hili.
Ndio. Kweli kabisa.
Yaani serikali iangalie hili kabisa kabisa.
Ndio. Serikali hasa hasa serikali ya chini, kwa sababu inawezekana kule juu hawajui huku chini kitu gani ambacho kina.
Hao wa chini, hao wa chini wanaweza, sio kwamba hawawezi, wanaweza. Hao wa chini wakae organize na viongozi wengine watufanyie mchakato sisi tupite sama. Ikiwezekana waweke flyover kama ile ya Buguruni ile.
Ndio, ikiwezekana ndio.
Tupite hata juu, sio tupite chini juu. Mvua inaponyesha maji yaendelee kuwepo, sisi tupite juu.
Ndio. Ndio, kwa sababu inanishangaza kidogo, mnapita chini lakini kuna matope yale yakuwa pameshazibwa.
Baba, usione hivi kila siku tunatoa nje na kutumia lile pipe lile ndio linalokwenda kumwaga upande wa pili.
Ndio, ndio. Ndio.
Na wenyewe bado hawa wanatuchangisha tena, wanasema hapa wanatuchangisha mchango tena kwamba mwenye nacho rusha rusha.
Mchango tena. Ndio.
Sasa tunashindwa kuelewa.
Huo mchango unaenda wapi labda?
Sijajua hawa ni wanapiga tu, si Waswahili tu wa mitaani hawa wanapiga tu hawa.
Ndio.
Hawa wanapiga tu, wanagawa kiwa wawili watatu wanagawana.
Oh, basi nikushukuru sana, shukrani sana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Ndio, ni shukrani sana. Bwana, ni baadhi ya wananchi ambao wametoa kero zao hapa. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, ni Nyavuni TV for more update.